Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV na karibu tena. Kipindi chako ni Arocho's Corner ambapo wiki hii tunaangazia mechi siku ya Wednesday, Thursday na Friday. Na basi kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu. Upande wa kushoto aliyekuwa captain wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech. Mambo vipi Deno?
Siko salama, tulifungwa 5.
High five. Hata mimi nakusalimia high five.
High five jeshi. Asante jeshi.
High five, high five.
5 bwana. Ni mingi lakini
High five.
Tano ni mingi.
High five, Dennis.
timu kubwa ifai kupigwa 5.
Good.
That's shameful.
Tamu tena sana.
Hiyo ni tamu.
Katikati mwa uwanja msemaji wa Arsenali, jamaa ambaye najua ana raha iliyoje. Jushman,
Hey,
Yeah.
high five.
high five.
Ah, safi.
High five.
Safi kabisa, safi safi.
Tano.
Ah, wana Arsenali wiki hii watatamba. Tuanze na mechi hiyo ambayo tutaka tuangazie nusu finali, mechi ya mkondo wa pili. Arsenali yuko ugenini dhidi ya Newcastle. Naanza na wewe Dennis Oliech, mtizamo wako.
Yeah. Hiyo game hawezi jua. So mi naweza pea Arsenal 2-0 wa recover waende extra time na mapena.
Okay. Arsenali ushindi kwa upande wa Dennis Oliech.
Yeah, Arsenal.
Jushman, unaionaje mechi yako hiyo?
Mechi ngumu sana, tunaenda ugenini. Mkondo wa kwanza walitubwaga magoli 2-0. Mechi ambayo Newcastle huwa wametuzoea. Wana ule mchezaji anaitwa Isak, anatufunga kila wakati anapotaka.
Isak.
Ni mechi ambayo tunaenda kujaribu kurecover, lakini itakuwa ni mlima kukwea. Tunaweza pata goal goal iende sare, lakini naona Arsenal tutabanduliwa.
Yeah, goal goal. Yep.
Arsenal itabanduliwa kuambatana na Jushman, anasema Isak mchezaji nyota katika mechi hiyo. Na inayofuata siku ya Alhamisi vile vile mechi ya mkondo wa pili dimba la League Cup, Liverpool anapiga dhidi ya Tottenham.
Hauna imani.
Nasalia na wewe Jushman, inakuwaje?
Itakuwa mechi ngumu kwa wana Liverpool. Kumbuka watajaribu kuweka kikosi ambacho hakitakuwa kimemakinika sana, manake hata weekendi bado wako na mechi. Tottenham kwa hizi ma cup games wanakuwaga wazuri sana. Mechi ambayo wanapatia kipaumbele Tottenham kuibuka na ushindi wa kama magoli 2-1.
Dennis?
Hapo hapana juu Salah anawafunga Liverpool wanashinda. Hao ndio confirm 10 games dot wameshinda like 12 games. Tottenham kichwa. Salah tu atakufunga.
Na hatimaye mechi siku ya Ijumaa, mechi kati ya mwana Manchester United na Leicester City katika raundi ya 4 kombe la FA. Jushman?
Itakuwa mechi nzuri, timu zote huwa zacheza mchezo wa kuvutia sana. Mechi ambayo mimi ndaekelea safe bet over 3.5.
Safe bet over 3.5 anasema Jushman. Kapi?
Manu over Mainoo atafunga hii time.
Manu over Manio.
Mainoo atafunga.
Mainoo atapiga bao.
Ye ndo striker man sasa.
Mainoo atapiga bao kuambatana na Dennis Oliech. Na basi nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao ambao kwa sasa unakupatia odds za juu zaidi, mtandao ambao unazidi kutamba na kutaratamba kote nchini Kenya. Na basi usisahau kwamba Omoka na EPL bado iko pale pale. Ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yote ya English Premier League na unaweza kujishindia zawadi kocho kocho, iwe ni nduthi, iwe ni simu, na hatimaye kuna watu wawili, kila moja atakuwa anajishindia shilingi milioni 1. The mega prize ya Omoka na EPL ni Noah, Toyota Noah kutoka OdiBets ambayo iko na gharama ya shilingi milioni 3. Manake OdiBets tunakujali wewe.